Rafiki yangu Liban na familia yako, gavana wetu, mawaziri wetu, makatibu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, viongozi wetu wa kidini na waheshimiwa wananchi. Mimi nilialikwa hapa na huyu rafiki yangu Liban PS. Alikuja mpaka kwa ofisi yangu kwa sababu yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akaniambia, mimi nataka kushukuru Mungu na kushukuru rais wetu kwa kunipatia nafasi kufanyia nchi yetu kazi. Nikamwambia hata ikiwezekana kufinya mambo ingine nitakuja mpaka kwako, na leo nimefika. Kwanza ni kushukuru Mungu, kushukuru rais kwa kupatia nafasi. Huyu ndugu yetu Muislamu amehubiri hapa na yala amesema pia iko kwa Biblia. Yesu aliwaponya wakoma 10, ni mmoja tu alirudi kumwambia asante, wengine 9 walienda kwao. Sasa kila wakati Mungu akikutendea mema na binadamu mwenzako akikutendea mema, it is always gracious to say thank you. Na ndivyo tuko hapa leo kumshukuru Mungu kwa kuteremkia uonekane ndio upewe hiyo nafasi. Na wewe tunakujua ni mchapakazi, ukishirikiana na wenzako kwa wizara kama waziri wako Chirchir na wengine, hii mpito ya changamoto tuliyo nayo nina hakika mtaitatua. Na yale yote mkiwa nayo mazito ya kuletwa bunge au wabunge wetu wote will rise to the occasion. Mama wenu huyu wa county na wenzake. Tukiwa hapa leo pia ni kushukuru nyinyi watu wa Isiolo kwa kuchagua huyu kijana wetu Guyo. Tumefanya kazi naye huko Nairobi, na yeye ni kijana mwadilifu sana, na nina hakika he will change the face of this county. We wish you well, Bwana Guyo, na uchapie watu kazi sawa sawa. Hata kutoka hapa Isiolo, spika wenu wa saizi ako wapi? Huyu ni kijana yangu kutoka bunge, tulikuwa tunafanya na yeye bunge, sasa yeye ni spika wenu. Hata mtoto wa